Jambo Tanzania hii leo tukizungumzia ulinzi wa haki za binadamu katika katiba inayopendekezwa, na tuko na Bwana Constantine Kitanda na Bwana Amon Mpanju kwa pamoja tukilijadili suala hili. Kabla ya kwenda katika habari za michezo, Mpanju, ulikuwa ukizungumzia kuhusiana na upatikanaji wa haki ambazo mtu anaona kwamba zimekiukwa atazipata wapi? Naomba uendelee hapo.
Asante sana dada Flora. Ni kwamba katiba inayopendekezwa imeainisha namna gani mtu anaweza akapata haki kama kuna ukiukwaji wa haki. Kwenye ibara ya 65, pamoja na kwamba kwanza inaanza kwa kuelekeza mahakama kwamba katika utendaji kazi wake lazima izingatie misingi haki za binadamu na sheria za kimataifa, ambayo pia inasomwa sambamba na ibara ya 34 ibara ndogo ya 4, na yenyewe imeelekeza hivyo mahakama kwamba izingatie haki za binadamu. Sasa namna gani mtu anazipata haki? Moja, kama mtu yoyote anaona kwamba haki imekiukwa au inaelekewa kukiukwa, ama kuna sheria au hatua au sera ambayo inaelekea kukiuka haki yake ama haki kwa mujibu wa hii sura ya 5, mtu huyo anayo haki ya kufungua shauri mahakamani, Mahakama Kuu, kwa hati maalum akieleza ukiukwaji wa haki hiyo, na mahakama imeelekezwa kwamba endapo mtu atafungua haki hiyo akidai, basi mahakama imeelekezwa kuhakikisha inampatia nafuu au inatoa nafuu kwa mhusika au na pia kuchukua hatua kuelekeza mamlaka au chombo kilichokiuka haki hiyo au mtu kuchukua hatua au kama ni sera ama sheria ya kuweza kuondoa kitu hicho lakini mahakama pia imepewa mamlaka ya kuitangaza hiyo hatua au sheria kuwa ni batili kwa sababu ni kinyume na katiba. Na ni mtu gani anaweza akadai haki hiyo? Kienda pale kwenye ibara ya 64 ibara ndogo ya 4 imeeleza kwamba mtu anaweza kukifungua shauri mahakamani kuhusu ukiukwaji wa haki kwa mujibu wa katiba hii ni anaweza kawa mwanasheria mkuu au mtu yoyote anayejiwakilisha mwenyewe au taasisi inayowakilisha wanachama au mtu anayewakilisha kikundi chenye malengo yanayofanana. Hawa wanaweza, au mtu anayewakilisha mtu ambaye hawezi kujiwakilisha mwenyewe kwa mujibu wa sheria za nchi. Hawa wote wanaweza wakafungua shauri kama kuna ukiukwaji wa haki za binadamu, na mahakama elekezwa itatoa nafuu hiyo. Na pia kama mfano hatua iliyo ama sheria ama sera imekiuka haki za binadamu kwa mujibu wa katiba hii, sasa mahakama inaweza ikatoa kipindi maalum kama hiyo hatua labda ina maslahi kwa umma, inaweza ikatoa kipindi maalum ambacho serikali inabidi itatue tatizo hilo, ama kama haijatoa kipindi maalum, basi serikali itawajibika kuhakikisha inaondoa tatizo hilo. Kwa hiyo hii inalenga kumnufaisha kila mtu kupata haki zake. Lakini pia kama hii haitoshi, Tume ya Haki za Binadamu kwenye Taasisi za Uwajibikaji kwenye sura ya 15 ile ibara ya 235 na samahani 238 imepewa mamlaka kwamba watu wanaweza kwenda mbele ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kutoa malalamiko, kulalamika juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu, na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora itachukua hatua. Moja, inaweza ikafungua shauri mahakamani ikitaka ukiukwaji uondolewe. Pili, inaweza ikasuluhisha watu au taasisi zinazohusika katika ukiukwaji wa haki za binadamu na kuhakikisha tatizo hilo linaondoka. Kwa hiyo nafasi ya watu kuweza kudai haki zao na kuhakikisha wanazipata imepewa mahakama pamoja na Tume ya Haki za Binadamu.
Sawa sawa, umefafanua vizuri sana. Tuje kwako Bwana Kitanda, na sasa tuzungumzie kwenye suala la uhuru wa kuabudu. Ni kwa vipi mtu anaweza kuwa na uhuru katika kuabudu kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa? Swala hili limeelezwaje?
Ya swala la uhuru wa kuabudu ni moja ya haki zilizoainishwa humu katika ibara ya 41, na ibara hiyo imetoa uhuru kwa maana ya dini ni kitu ambacho ni imani, inatokana na imani ya mtu na kwa hivyo mtu ana uwezo, uhuru wa kuabudu kwa maana ya ama kubadilisha dini, na kwamba serikali haitajiingiza kwenye masuala haya, isipokuwa katiba inayopendekezwa inaelekeza kwamba patatungwa sheria ili kusimamia masuala ya dini, kwa sababu ukitazama unaona serikali inajiweka pembeni kwa misingi kwamba katiba, kwa misingi kwamba dini ni imani za watu. Ndio msingi huo, kwamba imani yangu mimi isiathiri imani yako. Kwa hivyo tutazifanya shughuli hizi kwa namna ambavyo hatutavunja katiba au hatutavunja sheria za nchi. Na ukisoma Ibara ndogo ya pili ya ibara ya 41 inasema kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari kwa mtu binafsi, ili mradi hakiuki sheria za nchi. Lakini pia shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini itakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya serikali. Maana yake nini? Ninadhani pia niseme kidogo hapa kwamba kumekuwa na upotoshaji na mimi nashindwa kuelewa, na ninafikiri ni upotoshaji wa makusudi. Hata juzi umesikia kuna tamko la maaskofu.
Labda tuachane na tamko hilo.
No, hatuachani, tuweke mambo sawa. Ni hapa mahala pekee pa kufafanua kwamba
Fafanua kulingana na ilivyoandikwa katika katiba, inafafanuaje kuhusiana na uhuru wa dini?
katiba kama ilivyoandikwa, uhuru wa dini ni kwamba utaendeshwa na serikali, haitaingilia jambo lolote. Kwa hivyo huwezi ukapotosha kwa misingi kwamba eti pameandikwa kitu fulani kitakuwa hivi. Ibara ya 41 ibara ndogo ya 3 iko clear kwamba shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini itakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya serikali.
Kwa hiyo
Sentensi hii inaondoa makandokando yaliyopo. Lakini pia ibara ndogo ya 4, hifadhi ya haki zilizotajwa katika ibara hii itakuwa chini ya utaratibu utakaowekwa na sheria ambazo ni muhimu katika jamii ya kidemokrasia kwa ajili ya usalama, amani, maadili na umoja wa jamii na wa kitaifa, na vitasimamiwa kwa utaratibu utakaoainishwa kwenye sheria. Lakini kuna marufuku kwenye ibara ndogo ya 5 ya ibara ya 41 kwamba ni marufuku kwa mtu, kikundi au taasisi ya dini kutumia uhuru wa kutangaza dini kwa namna ambayo italeta uvunjifu wa amani, kujenga chuki au kuchochea vurugu na ghasia kwa madai ya kutetea imani ama dini hiyo. Kwa hivyo swala la dini kama ambavyo limeainishwa kwenye ibara hii, naona kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa misingi mizuri imewekwa, na kama unavyofahamu katiba kazi kubwa yake ni kuweka misingi, na sheria sasa inakuja kutafsiri ile misingi ili tuweze kwenda mbele kwa usalama.